Zama, kila zama. Najua
Ana chuma sita eh?
Aziz Ki ana chuma 6, Shabaleke ana 6.
Sasa na Jean Baleke. Max Nzengeli pia na 5.
Lakini kumbuka Aziz Ki sio center forward, eh? Sio namba 9 mshambuliaji.
Na Max pia wala si mshambuliaji.
Lakini wanafunga tu, wao wanafunga.
Kweli kweli.
Na ndio maana nilikwambia Young Africans wametengeneza map.
Ndiyo. Map.
Map.
Ramani.
Ramani.
Ramani ya nini Mzolumbi?
Ramani ya vita.
Vita ipi? Mpira sio vita Mzolumbi.
Mpira ni vita kwa sababu ukiwa ndani ya dakika 90 pale damu inachemuka, anything can happen at any time.
Do.
Kwa hiyo pale damu huwa inachemka kweli kweli. Ukiweka mguu anaweka shoka mtu pale. Sasa mapu ile pale hatari, na ndio mapu inayompa mchecheto pia Robertinho, kwa sababu kuna Maxi Nzengeli Mpia ambayo huyo Maxi yeye ndo ramani yenyewe. Sasa hujaelewa wewe kwa nini nimeanza na map, wewe umeanza na Max. Max ndo amebeba ile ramani, alafu sasa wale kina Aziz Ki ndo wasaidizi wa kupima tu.
Kwamba tunapita hapa, tunapita hapa.
Tunapita hapa, wao wanapima. Kwa hiyo mbeba ramani ni Max.
Nimekumbuka mzee wetu, babu yetu Vasco da Gama.
Edio
Alikuwa mtaalamu kwelikweli wa kutembea.
huyo Vasco da Gama. Sasa ndio Max.
Kama sio vizuri historia utakuwa unafahamu Vasco da Gama na wala sio jina geni.
Vasco da Gama alipita wapi akaenda wapi? Kuna watu wanafahamu, wanaweza akatuma message, alipita wapi akapita wapi.
Nimewakumbusha watu mbali kwelikweli. Kama ulikuwa sio mpenzi wa kuandika andika, huyu mtu ngumu pia kumjua. Kama shule ulikuwa unaenda kutembea, ni ngumu huyu mtu kumjua.
Sasa kwa nini unajua map Max?
Ndio.
Kwa nini unajua yeye ndio amepewa ramani ile map yenyewe? Kwa sababu Max tenki lake limejaa mafuta,
Limejaa mafuta yapi? Mafuta ya diesel.
mafuta yake petroli na diesel imechanganywa.
Petroli, diesel, mafuta sasa imekuwa ghali kuliko ni mzozo.
Kwanza ni mafuta ya ndege, ile ni mafuta ya ndege, sio mafuta ya gari.
Ndio.
Huwezi kusema eti Max mafuta ya trekta, unamkosea adabu Max, au mafuta ya generator.
Au mafuta generator. DJ Kid on the set. Na DJ Kid vipi?
Yaani wewe Max unashindwa kumpa heshima yake inayostahili, useme mafuta ya ndege ambayo ndio mafuta ghali zaidi, unasema mafuta ya petroli. Really? Really?
Really?
Really?
Au mafuta ya taa?
Au mafuta ya taa tu ya kulalisha utambi.
Kweli kweli kweli, hapana.
Really? Kwa yule Max Nzengeli bwana kapewa ramani ya vita, kwa sababu Max ana uwezo wa kuoverlap.
Ndio. Ku overlap maana yake nini Mzolumbi? Lugha, angalia. Lugha yako changamoto.
Max anaweza kuoverlap, kupanda na yani ni mtu anaweza kupanda na kushuka kwa haraka sana, quick.
Kwa haraka. Unamfanisha nani pa barani Ulaya kwa uwezo wake kupanda haraka?
Ni Mbappe. Na ndio maana jezi namba 7 ile Kylian Mbappe my friend.
Mbappe, Kylian Mbappe, Rotin,
Rotini. Lakini pia na mwamba mwingine anaitwa Vinicius Junior, Vini Boy.
Vini Boy.
Naye pia ni ana utaalamu, ana ule, usiseme utaalamu.
Wakufa.
Ukisema utaalamu unamkosea Maxi.
Unabidi utamke vipi?
Utaalamu.
Ala.
Lahaja kidogo utumie lahaja. Utaalamu.
Naam.
Naam, na hiyo tashwishu hapo lazima uweke tashwishu kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Kwa Maxi ana uwezo wa kutembea uwanja mzima, ana uwezo wa kwenda deep, ana uwezo wa kwenda wide, anaweza kwenda kuchukua mipira kule chini, deep line.
Ndio. Ngoja usituache. Deep wide maana yake nini Mzolumbi? Lugha angalia.
Deep ni yule mchezaji ambaye ni winga anayoingia ndani, ndo anaingia deep.
Ndio.
Winga anayotokea pembeni anaingia ndani, maana yake deep, anaingia deep.
Anaingia ndani. Deep.
Wide ni yule anayechezea pembeni, kama kina Kapombe vile, kina Miquissone, kina Tuisila Kisina, ile ndo wide, wide yani maana yake.
Pembeni. Kina Tuisila Kisina. Ni pembeni tu.
Msome, yani hizi ni ada za mama nono hizi.
Unajua Mzolumbi, unahutubia taifa. Kwa kuhutubia taifa lazima uzingatie pia swala la lugha. Kuna lugha nyingine itakuwa ni ngumu kwa sisi kukuelewa.
Sawa.
Kwa tutaenda pole pole ukienda kuwatafsiria.
Kwa hiyo yule Max sasa ana uwezo wa kukichafua pale katikati pale.
Ndio. Pale katikati mwa uwanja.
Kwanza anawavuruga akili psychology wachezaji wale wa Simba.
Kwa maana ipi?
Fabrice kwanza atawagonganisha Fabrice Ngoma na Mzamiru wao na Kanuti, atawatunganisha wao kwa wao tu, wapoteze maelewano, wapoteze network.
Do.
Kwa sababu yeye anaingia pale anatema kushoto, anafukia kulia.
Hatari.
Kama anatema, kama anapiga, kama anaachia, kama anatema anafukia.
Mwendo.
Mwendo nishi. Alafu anamtafuta sasa mchora ramani Aziz Ki. Mbona unaogopa? Alafu anamtafuta Pacome Zouzoua. Ikifika kwa Pacome sasa anawagonganisha Pacome sana, anawagonganisha Henock Inonga na Che Malone, wanagonganishwa pale.
Wakishagonganishwa wakijichanganya tu, wakiingia kwenye mfumo hiyo kwa Ziki baba. Baba Mbagala alitoa ngoma.
Na Aziz Ki kwamba mimi nimepiga. Aziz Ki wanakwambia wenzie kwamba umeona juzi magoli ya juzi yale pale ndo amepress. Mazoezi ndo anapiga.
Kwa hiyo kwanza ramani tayari umeshaelewa. Unajua ukiwa unasema unaelezea ramani lazima utumie nguvu kubwa sana kuelewesha watu. Na lazima umekula umeshiba.
Na sisi tumeelewa kwa sababu uzuri pia leo umetutafsiria.
Asubuhi kabla ya kipindi lazima umekula umeshiba. Sana.
Maana yake Vingereza yale ya kitaalamu umetupa upembuzi yakinifu.
Sijakumaliza, ana endurance.
Ndio.
Ana flexibility.
With the ball, without the ball.
Yule ana run with the ball, run without a ball.
Without the ball.
Yaani ni mzuri akiwa anacheza with a ball, anacheza without a ball.
Yaani kwa maana kwamba ni mzuri akiwa na mpira na ni mzuri vivyo pia akiwa anao huo mpira.
Na ni mbaya sana akiwa ana mpira. Unafahamu mbwa mwitu wewe?
Mungu tunamfahamu.
Ulimi nje muda wote.
Allah. Allah. Wewe bwana wewe.
Yule unajua haya yote Max hayafanyi for the one night.
Anafanya kupitia nini?
Just for one night. Hafanyi hivyo mambo. Eti mtu ameamka tu siku moja usiku pap akafanya yale mambo. That's the preparation, my friend.
Ipi hiyo?
Yule jamaa na mpira anaofanya ni kazi. Kuna wachezaji wao wanatimiza tu malengo yao wapate fedha wakaenjoy maisha. Wanatamani kucheza dakika 90 wafurahi waondoke. Yule Max Nzengeli mpira kama wale waigizaji maactor wa movies za Hollywood wale. Wale hawafanyi kama masihara, wale wanafanya kazi.
Anafanya kweli mtu kama kunyoa pala nyoa pala kabisa.
Kabisa, yani pale mtu anafanya kazi.
Kabisa.
Yuko radhi apigwe risasi ya ukweli ukweli.
Bwana wewe mzee wangu wewe bwana wewe.
Ili mradi kazi iende. Sio unaigize tu unapigwa risasi alafu unajaziwa nyanya tumboni kwamba ndo damu zinatoka. Wale hamna. Hata kama ni nyanya zao sio nyanya hizi za kwetu.
Za kwetu sitaki. Mtu pu basi inaenda mtu anaikwepa. Inapita kwenye mbao papa anaikwepa. Ah wewe bwana.
Kwa sababu analala mapema, anawahi kuamka.
Uniokote.
Na haendi tu mazoezini bila kuomba. Anasali, anaomba Mungu. Anaingia uwanjani anafanya mazoezi mengi sana, anarudi. Discipline.
Yale ya Fisto. Bwana.
Haya, twende bwana kwa Simba. Twende kwa Simba au kwa Yanga tunawapamba.
Mwana Sport umeandika nani aanze? Firi au Baleke?
Asante sana.
Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Young Africans.
Nimeona jana.
Kuna vitu viwili hapa. Kuna hawa Friends of Simba matajiri, mabwenyenye wa mnyama wameingia vitani hao bwana. Hawa watu wanakwenda, shida yao ni moja tu, kwenda kuangamiza wananchi.
Bale, nimeona wamekaa kikao chao cha.
Tuanze na mambo ya Friends, baadaye tutakuja discuss swala lingine. Kuna mambo mawili hapa. Tuanze na hili lenye ambalo nini? Lina violence za kutosha hili. Pole pole kabisa, unahutubia pole pole.
Friends of Simba.
Ndio.
Pole pole niende na tempo ya chini.
Pole pole, swala zito hili.
Sawa. Basi bwana, Friends of Simba wale wameungana. Unajua hapo katikati kulikuwa kuna mparanganyiko mkubwa mno. Kuna mmoja alishawahi kwenda hadi kwenye vyombo vya habari akasema yani hata apewe hata hela kununua hadi viatu vimeisha, nguo zimeisha, suruali imeisha. Wewe unamkumbuka?
Mimi sitaji majina yao sasa.
Hatuwezi kutaja. Si ni friji
Hawa wazito, mimi sitaki hawa watu wazito. Hata mtu akusubiri nje.
au paka mwanasheria wako akuruhusu.
Hajaruhusu. Na sijazungumza tangu asubuhi. Na kuna mtu akusubiri nje hapo.
Hapo katikati walikuwa wagaiwi fungu.
Tuendelee. Ah, mwanamama yule.
Yule mwanamama
Mwanamama baba matumizi.
alipokuja akasema Simba nao tunataka tuendeshe kiprofessional. Hatutaki msururu. Eti timu inaenda kucheza tu Kaitaba pale eti watu 20 wapande ndege. What? What? Umpande watu 20 mnaenda kucheza ninyi? Akawakata ule mrija
Akakata akaenda kwa danganyoni. Sawa?
akaukata mrija pop.
Akaenda.
Sasa wale wazee wakawa hawaelewi. Wakawa wanarusha madongo kwamba Simba imetutenga, Simba sasa hivi watu fulani tu, Simba watu wachache.
Na mzee akinungunika.
Na kweli Simba kweli, unajua wazee wakinungunika ni mbaya.
Na mzee.
Mfano wewe bwana Walter, mzee wako akiwa analalamika umpigii simu, just simu tu. Yani umkumbuki.